BMG pamoja daima.
Mheshimiwa Rais awamu ya kwanza, mnakumbuka, alitoa maelekezo kwamba hawa wafanyabiashara wadogo sasa watambulike kwa kupewa vitambulisho. Lakini maelekezo yalikuwa mahususi kwamba ni wale tu ambao pato lao ghafi kwa siku alizidi 11,000, kwa maana kwamba milioni 4 kwa mwezi, kwa mwaka, samani milioni 4 kwa mwaka. Sasa nirudie, ni wale ambao pato lao ghafi ni 11,000 kwa siku, milioni 4 kwa mwaka. Na kwa awamu ya kwanza tulipewa vitambulisho 25,000 ambavyo paka Jumamosi hii tulikuwa tumeshagawa 91% ya vitambulisho vile, na fedha zile zilikuwa zimewekwa benki kwa maana ya mwongozo uliotolewa kwenye akaunti ya TRA. Niwapongeze sana wakuu wa wilaya kwa kazi hii kubwa, kwa sababu zoezi ndio tulikuwa tumelianza tu, tulikuwa hatuna mazoea nalo sana. Niwapongeze sana wakurugenzi wa halmashauri zetu kuanzia jiji la Mwanza, manispaa ya Ilemela na halmashauri zetu zingine za mkoa wa Mwanza. Niwapongeze sana maafisa biashara, kamati za ulinzi na usalama. Niwapongeze sana viongozi wa wafanyabiashara wadogo wadogo katika halmashauri zetu zote, kwa sababu kuna maeneo kuna ushahidi kwamba viongozi hawa walikuwa msaada mkubwa sana, wamechangia sana kwenye mafanikio haya tuliyoyapata. Lakini nisisahau kuwapongeza wafanyabiashara wadogo wadogo wenyewe, kwa sababu wamesaidia sana kwenye kupata mafanikio haya, kwa sababu kwa kuheshimu mapenzi ya Mheshimiwa Rais kwao na kuwatambulisha, maanake ni hatua ya kwanza ya kujaribu kuweka mfumo wa kuwasaidia. Kwa wenyewe wasingejitokeza, maana zoezi lisingefanikiwa, kwa sababu walengwa wangekuwa hawajashiriki. Lakini sasa wamejitokeza, lakini bado imeonekana kuna uhitaji mkubwa wa vitambulisho. Kwa awamu ya pili mkoa tumepewa vitambulisho 55,000 kwa juhudi zile zile tulizofanya mwanzo. Juhudi hizi sasa tuziendeleze, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, na tumezigawa kwa kutizama uhalisia wa halmashauri zetu. Kwa hiyo jiji la Mwanza 10,000, manispaa ya Ilemela 10,000, lakini halmashauri ya Magu, halmashauri ya Kwimba, halmashauri ya Sengerema, halmashauri ya Buchosa na halmashauri za Misungwi kila moja itapata vitambulisho 6,000, na halmashauri ya Ukerewe watapata vitambulisho 5,000. Maelekezo ni yale yale, twendeni tukawafikie watu wetu, tuwakabidhi vitambulisho, fomu zile zijazwe vizuri kama ambavyo tumefuata mwanzo, na sasa tuna uzoefu. Kwa hiyo tunachotegemea ni kwamba zoezi sasa litakuwa rahisi zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Kubwa ninalotaka kutoa rai, utaratibu tuliojiwekea kwenye mkoa wa Mwanza tuufate ule uwe vile vile. Fedha lazima inapofika kila wiki Jumamosi, fedha iliyokusanywa iwekwe benki. Tumeanza kupata tetesi kwenye baadhi ya maeneo kwamba kwenye watendaji wa mitaa, watendaji wa kata ambao kwenye maeneo yetu wamehusika sana, wanakaa na fedha. Fedha hizi ni fedha za umma. Taratibu za fedha za umma zinajulikana, na sheria yetu ya fedha kwenye serikali za mitaa inasema fedha lazima iwekwe siku hiyo hiyo benki. Lakini kwa kujua hali halisi ya baadhi ya maeneo, Tunasema basi hata iwekwe kesho yake. Basi kama ni maeneo ambayo yako mbali sana na huduma hizi za kibenki, basi kila wiki tunapopata taarifa hizi Jumamosi, fedha zilizokusanywa mpaka Jumamosi hiyo asubuhi ziwekwe benki. Na tunalisema hili kwa nia njema tu, ili tuweze kujaribu kuepuka hatari yoyote inaweza kujitokeza. Sasa fedha ni fedha, wote tunazijua, zina vishawishi. Inawezekana aliye na fedha aliyezishikilia hajapata kishawishi, lakini labda kuna watu wamemzunguka ambao wanamvizia. Sasa ili tuwe salama wote, swala la fedha tuliwe kwa maelekezo haya tulichukue kwa tahadhari sana. Na sisi kama mwanzo tulivyofanya, kila Jumamosi fedha lazima ziwekwe benki.
BMG pamoja daima.